Gavana wa Samburu Lati Lelelit amemtaka naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha anatumia uzoefu wake wa masuala ya usalama kumsaidia rais kuwahakikishia Wakenya usalama wa kutosha humu nchini.
Akizungumza kwenye hafla ya kuwafidia wafugaji walioathirika na wizi wa mifugo kwenye kaunti ya Samburu, gavana wa kaunti hii amemsifia naibu rais Profesa Kithure Kindiki kuwa mchapakazi na kumtaka kutumia uzoefu wake kumsaidia bosi wake katika kuihakikishia taifa usalama wa kutosha.
I'm glad he's now the deputy president. He knows everything about security in this country. We've gotten a small relief from the issues of Pokots on the other side, Baringo. And I want my good friend Kindiki to make sure that even as he sits as the deputy president of Kenya, he should now put up more efforts to make sure that we have peace and security in our country. That matters a lot. Without peace and security, nothing matters. And farming doesn't matter. Education doesn't matter. These animals that you are buying don't matter.
Aidha, Gavana Lati amesema ni wakati mwafaka kwa Wakenya kuzika tofauti zao za kisiasa bila kujali misingi waliokuwa wakiegemea ili taifa kusonga mbele.
It is now Kindiki who is the deputy president. Everything else is past tense. It doesn't matter whether you loved Gachagua or not. We have to move on as a country. This is a united country, and we are all one country under one flag. We cannot, you know, it's decided Kindiki is the deputy president. We will work with Kindiki, we will work with everybody who is elected by Kenyans. And I know Kindiki is a good man. He's going to do well.
Vilevile kwenye hafla hiyo ya kuwafidia wafugaji walioathirika na wizi wa mifugo, ametoa changamoto kwa wafugaji hao kuhakikisha kuwa wanatumia mifugo waliofaidi nayo kubadili maisha ya familia zao.
Today we are distributing 251 heifers for one ward. And we are doing this because we want to make sure that every family has some sort of food basket. We distribute seeds so they can get starch, and also distribute cows so that our families can also get some milk for their sustainability.
Wenzangu walemavu wamepata, na kama mwakilisha walemavu nimefurahia sana kwa sababu walemavu zaidi ya 50 wamepata ng'ombe kwa kila senta ambayo wametoka, na hizo ng'ombe 50 ni furaha sana, maana najua kwamba siku ya leo mlemavu atalala.
Tuko mbele kwa sababu tumepata ng'ombe ya maziwa, pia tunaweza kusomesha watoto, na ile mtu hakuwa na ng'ombe ambao ng'ombe wao alienda na jirani amefaidika siku ya leo.
Macho yote sasa ya Wakenya yameelekezwa kwake Rais William Ruto kuhusu chaguo lake atakaloridhia kumrithi Kindiki kwa kutua mikoba ya Wizara ya Usalama. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.